Jacob ambavyo tunajua kwamba yuko gerezani, gereza la Segerea, na tulipokea waraka huu wa salamu kutoka kwa moja ya wanasheria, jopo la wanasheria ambao waliweza kuonana naye akiwa kule gerezani. Na waraka huu wa salamu umeelekezwa kwa wanachama wote wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, kanda hii ya Pwani, lakini pamoja na kanda nyingine, lakini na Watanzania wote wapenda haki katika nchi yetu. Nami naomba niweze kuwasilisha kama ifuatavyo. Waraka huu umeandikwa tarehe 1 Oktoba mwaka 2024. Unasema: makamanda na wapiganaji wote Chadema kanda ya Pwani. Mheshimiwa Boniface Jacob anasema nawasalimu kwa salamu zote za chama kutoka sero namba 2 Special Wing ndani ya gereza la Segerea. Ameanza na kusema, namba 1, najua wengi wenu mnajiuliza sababu ya mimi kutekwa tarehe 19 mwezi wa 9 mwaka 2024 maeneo ya Sinza ndani ya mgahawa wa chakula wa Golden Fork, na baada ya mapambano ya kuokoa uhai wangu yaliyodumu kwa takriban dakika 15 hadi 30, baadaye nilibebwa kwa nguvu ya zaidi ya watu 20 kisha kupelekwa kituo cha polisi Oysterbay majira ya saa 10 jioni. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea kutoa salamu za waraka. Kipengele cha pili anasema, mnapaswa mfahamu sababu hasa ni nini kilichosababisha yote haya kulitokea, hasa wakati huu chama kilipokuwa kimepanga maandamano makubwa ya amani jijini Dar es Salaam. Kipengele cha tatu anatoa sababu kubwa, na sababu hizo Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu, sababu ya kwanza anasema, ukweli ninao umiliki mabano au ninaojua mimi na Mbwana Twaha Kombo ndio sababu kubwa ya sisi watu wawili kushikiliwa kinyume na sheria, pamoja ya kwamba mashtaka yetu yana dhamana kwa mujibu wa sheria. Anaendelea kusema, mimi kwa maana yeye pamoja na Mbwana Twaha Kombo tumeona watekaji, tumejua mbinu zao na tunamiliki ukweli na majibu ya vitendawili kuhusu Watanzania wenzetu kutekwa, kupotea na baadhi kuuawa. Kuta za jela zinatumika kama gundi za kutufunga midomo yetu tusiseme kuhusu kutekwa kwetu. Viapo vinavyotumika kutufunga magerezani vinatumika kama kamba za kutufunga mikono na miguu yetu ili tusiweze kusogea hata hatua moja katika kuwafikishia ukweli. Sababu ya pili ni nguvu ambayo wameona kwangu katika kuwaunganisha ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Moja, nguvu katika kuwaratibu ninyi viongozi wenzangu wa kanda ya Pwani. Mbili, nguvu katika kuwapatanisha ninyi kwa ninyi na kuacha makundi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Tatu, nguvu katika kuhimiza kusameheana na kuanza mwanzo mpya ndani ya kanda ya Pwani kwa maslahi makubwa ya chama chetu. Mheshimiwa Boniface Jacob katika waraka wake wa salamu anaendelea kusema, nguvu zote hizo walizoziona baada ya mamia na wanachadema na ninyi viongozi wenzangu mlipoamua kunisindikiza mimi na Sheikh Kadogo siku ya kurejesha fomu za kugombea uwenyekiti na umakamu wenyekiti wa kanda yetu tukufu ya Pwani. Umoja, upendo, mshikamano na uongozi katika uratibu umewatisha watawala ndani na nje ya kanda yetu ya Pwani. Adui amedhibiti ndani ya kuta za gereza kuzuia ndoto yangu na yenu na kurejesha heshima na nguvu ya kanda ya Pwani. Adui yetu katika falsafa ya mpige mchungaji mabano kiongozi ili kondoo watawanyike, anaamini na kuniweka ndani ya kuta ndefu gerezani. Atazuia mimi kuratibu maandamano na kutimiza ndoto yetu sote ya kuwa kiongozi mahiri na mwenye ushawishi katika kanda yetu ya Pwani kama mimi Boniface Jacob. Sababu kubwa ya tatu ni uchaguzi wa kanda ya Pwani ambao unakaribia kufanyika. Watawala na dola wamepanga safu yao ya uongozi ndani ya kanda yetu ya Pwani. Sisi ambao tunadhaniwa kuwa ni viongozi shupavu na wenye maono ya kurejesha kanda ya Pwani katika heshima yake na nguvu, hatutakiwi na watawala. Adui ameniweza binafsi kama tishio la kuwaangusha wanapwani na kuwaongoza katika mapambano ya serikali za mitaa na uchaguzi mkuu. Anaendelea kusema, adui yetu ametumia kuta ndefu za magereza nisishiriki uchaguzi huu wa kihistoria ndani ya kanda yetu ya Pwani, na watawala na dola hawapo tayari kuniacha huru nitoke nje ya kuta hizi ndefu za gereza. Kwa maslahi mapana ya chama, nimekiruhusu chama chetu kuendelea na uchaguzi kwa mujibu wa ratiba zake bila mimi kuwepo katika uchaguzi huo kwa tarehe watakayo, ambayo ni siku ya kesho tarehe 5 mwezi wa 10 mwaka 2024. Mheshimiwa Boniface Jacob anaendelea na waraka wake, anasema jambo la nne, sina wasiwasi na ninyi juu ya maamuzi.